Viongozi wa kaunti ya Tana River wamesisitiza kuwa kaunti hiyo iko tayari kuboresha utalii pamoja na kujitolea katika kuhifadhi vivutio mbalimbali vya watalii katika kaunti hiyo, huku wakisema kuwa utalii utakuwa nguzo muhimu katika kuinua uchumi wa Tana River pamoja na kutoa nafasi za ajira kwa wakazi na hususan vijana ambao wengi wamezidi kutaabika kutokana na ukosefu wa ajira.
Hapa nataka tutengeze circuit kubwa hapa. Circuit yenyewe hapa iconnect historia ya communities ambazo ziko katika Tana.
Wakizungumza wakati wa ufunguzi wa makavazi ya kwanza katika kaunti hiyo mjini Ngao, viongozi hao wameeleza kuwa jamii zinazoishi katika kaunti ya Tana River zina mandhari na utamaduni wa kuvutia, na hivyo kubaini kuwa sekta ya utalii ikitiliwa maanani ina uwezo wa kuinua uchumi wa wenyeji wa kaunti hiyo na hivyo kusaidia kupigana na viwango vya juu vya uhawinde na umaskini unaozidi kuwakera na kuwakereketa maini wenyeji wa kaunti hiyo.
Ukiweka communities za Tana historia yake hapa, tutaweza kupata researchers wengi ambao watakuja kwenye researcher interest yake, pengine ataka mimi nisome tu culture Kipokomo tu, hata kitu kingine. Kuna researcher atakuja aseme mimi interest yangu ni culture ya Orma. Kuna researcher atakuja aseme mimi nataka nifanye culture ya Waliwana. So katika research watu wanaangalia components mingi, so tunaomba National Museums of Kenya wakati wana develop ile circuit hapa mahali waweze kupanua ile horizon, waongezee culture za watu wa Tana River wote, ili wakati studies zitakuwa zikifanywa zifanywe holistically.
Wakati huo huo, seneta wa kaunti ya Tana River Danson Mungatana amesema kuwa hatua za kuboresha utalii zitafikiwa iwapo sehemu za vivutio vya watalii katika kaunti hiyo vitaorodheshwa rasmi kama vivutio vya utalii nchini kwa kufuata kanuni mwafaka za kisheria, na hivyo akatoa wito kwa Wizara ya Utalii kuwafaa wakazi wa kaunti hiyo kwa kuorodhesha sehemu maridhawa na kuzichapisha katika gazeti rasmi la serikali.
Hii ni heritage site kwa sababu iko zaidi ya miaka 100. Ile kanisa nayo ni heritage site. Tunaomba akisimama na yeye aseme jambo, na jambo tunataka kusema ni kwamba tunataka kuomba hii ikuwe gazetted kama a national museum, ili tujue. Wajua wakigazette tunapata ka budget, na kama hawatupi tunajua namna ya kutafutia hiyo pesa. Ambusi hivyo, ambusi hivyo. Kwa hivyo tunaomba atufanyie gazettement so that we can start the journey towards development of tourism katika Tana River County.
Kauli ya Mungatana iliungwa mkono mia filmia na katibu katika Wizara ya Utamaduni, Utalii na Sanaa Umi Bashir, ambaye aliahidi kutangaza rasmi sehemu zote za utalii za kaunti ya Tana River katika gazeti kuu la serikali, akisisitiza kuwa utalii utapiga jeki uchumi wa kaunti ya Tana River.
Ngao Museum ni ya kwanza huku Tana River, lakini haimaanishi ya kuwa ni site ya kipekee ambaye yuko kwenye hii county. Sio? Mumesikia how your leaders were saying, wamesema kuna tunnels, kuna sites, kuna paka kule kunaitwa nani pale Ozi. Huku ukiingia kwenye museum utaona wameifanya in such a way that utaona kuna heritage kibao, sio hii peke yake. Na ningependa kama National Museums of Kenya tuje, hata kama ni next week, and this is an instruction, National Museums of Kenya next week mje na timu yenu. We want this gazetted as a serious site of national pride. Dr. Manthi, please take charge. We shall support the county government of Tana River to ensure that we acknowledge all its sites and gazette all the sites.
Kwa upande wao, wakazi wa eneo hili wamefurahi gaya kufunguliwa kwa makavazi hayo, wakisema kuwa ni hatua muhimu katika kuiboresha kaunti ya Tana River na kutengeza fursa za ajira kwa wenyeji ambao wanasema kuwa kaunti yao imekuwa nyuma kimaendeleo kwa muda mrefu. Sudi Sheikh, Mungai Kagoya, FARAGHA TV, kaunti ya Tana River.